Kajala alinipeleka studio nikafanye wimbo wa kwanza. Ni maneno ya Country Wizzy Country Boy, ambapo msanii wa Bongo Flava Country Boy Country Wizzy ampa maua yake Kajala kama ndiyo mtu ambaye alimpeleka kwa mara ya kwanza studio kwa Rama na kwenda kufanya wimbo wake wa kwanza, na ndio ambao wimbo ulimtambulisha. Country Wizzy ameeleza hayo kupitia mahojiano aliyoyafanya na BBC na kuongeza kwa kusema kuwa kipindi hiko alikuwa akirekodi kwenye studio za kawaida sana, ila baada ya Kajala kumpeleka studio kubwa na ndio ikawa mwanzo wake wa kujulikana zaidi. Ni maneno ya Country Boy Country Wizzy ambaye ameweza kufunguka mengi kupitia BBC ambayo tulikuwa hatuyajui, ambao mengi wengi yalikuwa amejificha kwa kudai kwamba yeye wakati kabla hajaanza kutoka basi alikuwa anaenda kwenye studio za kawaida sana, na ndipo ambapo alikuwa anashindwa kufahamika, lakini baadaye alipokutana na Kajala, Kajala aliweza kumpeleka kwa mara ya kwanza studio kwa Rama, ambapo kwa Rama kwenye studio za Fish Club Records ambapo aliweza kupelekwa huko, na ndipo ambapo akaweza kutambulisha wimbo wake wa kwanza, na huo wimbo ndio ukaweza kumtambulisha zaidi. Kwa mujibu wa Country Boy, anasema yeye Kajala kama ndio mtu ambaye alimpeleka kwa mara ya kwanza studio kwa Rama na kwenda kufanya wimbo wake wa kwanza, ndio ambao wimbo ulimtambulisha, yani uliweza kumtambulisha zaidi tofauti na huko nyuma ambako alikuwa anafanya kwenye studio za kawaida. Hayo yote aliweza kuzungumza Country Wizzy wakati akifanyia mahojiano na BBC na kuongeza kwa kusema kuwa kipindi hicho alikuwa akirekodi kwenye studio za kawaida sana, ila baada ya Kajala kumpeleka studio kubwa ndo ikawa mwanzo wake wa kujulikana zaidi. Lakini kwa sasa Country Boy Country Wizzy ambaye ameweza naye kuwashika mikono wasanii tofauti tofauti kwenye mziki wa rap, basi kwa sasa anaweza kushirikiana na wasanii wengine, ila ni msanii ambaye very humble, yani hana makuna mtu wala ugomvi. Na ndipo ambapo baadaye Country Boy aliweza kujiunga na Konde Gang, akaweza kukaa kwa takriban mwaka mmoja na baadaye akatoka, ila kwa sasa ni solo artist. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa.